Amina baba.
Fungua kitabu cha Matendo ile sura ya 4. Wakati unafungua, nataka niseme kitu kimoja. Sisi ni timu kubwa, na kwa sababu hiyo tuna mshukuru Mungu kwa kutuweka pamoja kama mnavyotuona, na mimi kama kiongozi wao pamoja na kwaya hii yetu hii ambayo tumekuwa nayo. Kwa kweli tumekuwa na mizunguko mingi mwaka huu, kwa sababu ni kama wiki mbili tumekuwa na kongamano pale mjini, na kabla ya hapo tena tulikuwa Ulyankulu Tabora. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu pale anapokuinulia watu wa kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama mmependa huduma yetu na imekuwa baraka kwenu, mnaweza mkatufuatilia wale wenye simu za hivi, sio za vitochi, za hivi. Kwenye YouTube unaandika, tuna channel inaitwa Maisha na Viwango TV. Maisha na Viwango TV. Ukienda hapo kwenye hiyo channel ya YouTube, ina maana hata mkutano hapo utaukuta. Mahubiri yote ambayo yamekuwa yakiendeshwa hapa utakutana nayo mahali pale. Kwa hiyo kwa wale wenye simu, unaenda YouTube, unaenda pale kwenye search bar, alafu unaandika Maisha na Viwango TV. Kwa hiyo utakutana na mahubiri yote ambayo yanahubiriwa hapa toka siku tulipofika na baadhi ya matukio yanayoendelea mahali pale. Lakini pia utaona mahubiri yetu ya nyuma, na sisi tunafundisha sana neno na maisha kwa jicho la neno la Mungu. Namna gani unaweza ukasurvive katika ulimwengu kupitia neno la Mungu. Mungu ametupa kitabu cha Yohana 8:31-32. Tuna neno moja tu, ukifahamu kweli, kweli itakufanya nini? Itakuweka huru. Kwa hiyo mateso na mahangaiko mengine yanatokana na watu kutokuifahamu kweli. Kwa hiyo tuko tunaifundisha ile kweli neno ya Mungu kwa kuyachambua maandiko na kuyaleta katika uhalisia wa maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kwa hiyo ukienda pale utakutana na mafundisho mengi sana ya mikutano na semina tunazoziendesha sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaandika tu Maisha na Viwango TV. Usipoelewa onana na Malula hapa, onana na hawa vijana watakuelekeza. Alafu ukiingia pale utakutana na madini. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilitaka kulisema hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 22. Matendo 4 mstari wa kwanza mpaka ule 22. Asubuhi nakufundisha, tuko pamoja eh? Mimi ni mchungaji, kwa nataka nikufundishe. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu Akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye aliye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tufanye nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Na walipokwisha kuwatisha tena kuwafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40. Na Mungu alibariki neno lake. Geukie jirani yako mwambie, mpendwa, usichoke, ulikotoka ni mbali. Ndio kichwa cha somo langu asubuhi ya leo. Usifanyaje? Tulikotoka ni wapi? Mbali. Ni ngumu sana kumnyamazisha mtu ambaye hawezi kunyamaza. Tuko pamoja? Kupigwa ukadondoka, halafu ukabaki pale pale ulipodondokea ni swala jingine. Na ukapigwa ukadondoka na ukainuka, hilo ni jambo jingine. Katika huduma hizi tulizonazo, japokuwa sijakaa na mwenzangu, lakini ninachojua kumekuweko na mashambulizi mengi, na hata ninyi ambao mko mahali hapa mmekuweko na mashambulizi mengi. Kila mtu anaweza akasema analoweza kusema, anaweza akawachafua kwa namna anavyoweza kuwachafua, anaweza kufanya kila kitu anachoona kwamba kitakufanya wewe uchoke. Lakini nataka nikwambie kwamba haijalishi utayumba vipi na utadondoka vipi, usikubali kubaki chini. Inuka, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Hiyo ndio dunia, na hizo ndio changamoto ambazo zinawakabili watu. Kwa hiyo Sura hii ambayo tumeisoma ni inatoka kwenye kitabu cha Matendo. Nakipenda sana kitabu cha Matendo kwa sababu ni moja ya vitabu vya historia katika Agano Jipya. Kinaeleza kazi kubwa ambayo wa mitume waliifanya na kanisa la kwanza. Biblia inasema wazi katika sura ya kwanza, baada ya Kristo kupaa, aliwaahidi Roho Mtakatifu. Sura ya kwanza inaonesha Roho Mtakatifu anaahidiwa, wanaambiwa mtapokea nguvu akisha kuwajieni Roho Mtakatifu na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Tunapofika sura ya pili, tunaona Roho Mtakatifu anashuka na kuwatia nguvu mitume, watu 120. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo Roho Mtakatifu aliposhuka aliwawezesha watu wakanena, wakazungumza kwa lugha tofauti tofauti, na hata waliokuwa dhaifu, watu wenye mashaka na wasiwasi akiwemo Petro, wakaimarishwa na kutiwa nguvu. Biblia inasema kwamba Petro akahubiri usiku kucha, na siku hiyo injili ikapenya kali sana, mpaka wakamuuliza tufanyeje basi? Akamwambia tubuni. Na baada ya kuambia hiyo, Biblia inasema kwamba watu 3,000 wakampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 41, 42, 43 mpaka 44, Biblia inasema kwamba katika sura ya pili wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate, Biblia inasema na katika kusali. Ishara kubwa zikafanywa na mitume. Pofika sura ya tatu, kazi inaanza. Petro na Yohana wanaenda hekaluni kuomba. Biblia inasema ya kwamba mji wa Yerusalemu ulikuwa umejengwa juu ya kilima. Ulikuwa na malango au mageti mbalimbali, na kila geti ulipoingia lilikupeleka sehemu fulani. Kuna mageti ambayo yalielekea hata kwenye minada, kwenye makazi ya watu na maeneo mengine, lakini kulikuwa na mlango huu au geti hili linaitwa Mzuri. Sio unaposikia neno kwamba mlango mzuri kwamba ulikuwa umepakwa nakshi, hapana. Lile lilikuwa jina la lile lango. Sasa ukipita hapa kwenye hili lango, maana yake unaelekea hekaluni, maana yake unakwenda kuabudu. Na katika lango hili watu wenye shida mbalimbali waliletwa pale, kwa sababu waliamini ya kwamba watu walio na Mungu wangeweza kuwasaidia chochote. Kwa hiyo watu wenye walemavu, vipofu, akina nani waliwekwa katika huu mlango. Kwa mtu alipoingia, aidha aliwapatia au wakati anatoka aliwapatia kitu chochote. Biblia inasema kwamba siku hii Petro na Yohana walipofika wakakuta mtu yupo kiwete. Biblia inasema ya kwamba akawatazama ili apate kitu kutoka kwao, kwa sababu ndio ilikuwa desturi. Kwa hiyo na wao wakamtazama wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulilonalo ni hili, kwa jina la Yesu inuka uende. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo sura ya tatu, yule bwana wakamshika mkono, walipomnyanyua vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaanza kutembea, akaingia hekaluni. Sasa wakati sifa zinaendelea pale, wakati sifa zinaendelea, wakawa wanashangaa kwenye lile kundi kuna kajamaa fulani kana miguu miembamba sana, na kenyewe kama mle ndani kanafanyaje? Wakasema leo mbona tuna watu wana miguu tofauti tofauti hapa. Sasa sijajua labda kalikuwa amevaa kaptula, si unajua walemavu bwana viwete. Lakini kalikuwa mle ndani kipindi wanaimba inua mikono inua, na kenyewe kama mle ndani. Walipoangalia wakasema kwamba mbona kama huyu ni yule ambaye huwa anakaa pale. Na hawakuona tu watu, Wakaona mpaka viongozi. Kipindi hicho hekalu liliongozwa na makuhani, liliongozwa na waandishi, lilikuwa na Mafarisayo. Hao ndio walikuwa jopo, kwa sababu kumbuka Agano Jipya pale haya makundi yalijiinua sana kipindi cha kutoka Malaki kuingia Mathayo pale, miaka 400 ya ukimya. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari walikuwa wameshajihesabia haki na kuona kwamba sisi ndio viongozi. Makuhani ndio walisadikika kuwa na Mungu peke yao. Hapakuweko mtu mwingine ambaye aliruhusiwa kufanya mambo ya Mungu, kuwapatanisha watu, kuwaombea watu, kufanya miujiza na nini. Hapakuruhusiwa mtu yeyote isipokuwa kuhani. Sasa walipomuona huyu mtu yuko mle ndani, wakaulizana imekuwaje? Wakawa mention Yohana na Petro. Wakamuuliza na yule bwana, naye akawa mention Yohana na Petro. Sasa kilichotokea, inakuwaje watu ambao sio makuhani, sio waandishi, sio watu ambao kimsingi wako kwenye protocol ya kuwakabidhi watu kwa Mungu, wanafanya kazi ambazo sisi tulitoka kuzifanya? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba jambo hili likawaumiza sana kama viongozi wa hekalu. Kwa hiyo wakawakamata Petro na nani? Na Yohana. Biblia inasema kwamba wakawatupa selo, wakawatupa gerezani, kwa sababu ilikuwa ni jioni. Biblia inasema ya kwamba kesho yake kulipopambazuka, wakawatoa Petro na Yohana, kesi zikaanza. Na kipindi kesi zinaanza, na yule aliyekuwa ametendewa muujiza naye akawepo kama shahidi. Sasa jambo hili lilidhihirika wazi kwamba kweli muujiza umetokea, na muujiza uliotokea umetokea kwa jina la Yesu ambaye sisi tulimsulubisha, tukamuua, tukamzika kwa kusudi la kwamba habari zake zisiendelee kuwepo. Kwa hiyo sasa walipowaleta Petro na Yohana, walipokubaliana kwamba muujiza umetokea, kwa sababu lengo lao ni kuizimisha kazi ya Mungu isiendelee, wakawaambia sisi tuna ombi moja tu, tunaomba msiendelee kuhubiri kwa nani? Kwa jina la nani? La Yesu. Tunaomba mtafute utaratibu mwingine. Na mbaya zaidi, walipowatazama wakaona kuwa ni watu wasiokuwa na elimu, ni watu kama vile wajinga wajinga, unajua watu ndivyo wanavyotuona. Basi wakaona ni watu ambao hata walingani nao, wakasema tu chana nao, ila tuwatishe, tuwatishe, tuwa threaten ili kwamba wasiendelee kuhubiri kwa jina la nani? La Yesu. Walipowaambia hivyo, wakasema tukifanya hivyo sisi tunawaachia. Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba akasema, hapana, sisi hatuwezi kuwatii wanadamu, tutamtii nani? Mungu. Kwa sababu hiyo sisi tutaendelea kulihubiri jina la nani? La Bwana. Ndio haya mafungu tuliyokuwa tukiyasoma hapa. Sasa ifahamike kama nilivyosema, makuhani na walimu wa sheria, Masadukayo, Mafarisayo, Makayafa, hawa ni watu ambao ndio walikuwa wakiyaongoza mambo ya kiimani kwa wakati huu, na watu waliwaamini sana, na watu waliweka imani kwao. Kwa hiyo ilipotokea mtu mwingine ambaye hatoki kwenye makundi hayo, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wamesoma sheria sana, wamemuelewa Mungu sana, wameisoma sheria ya Musa sana. Sasa alipotokea mtu mwingine tena anaitwa hana elimu, anafanya mambo makubwa juu yao, Biblia inasema ya kwamba watu hawa hawakukubali, ikabidi wawaite na kuwanyamazisha. Lakini kilichokuwa kinatafutwa ni nini? Sio kumnyamazisha Petro na Yohana, ilikuwa ni kuinyamazisha kazi ya Mungu isiendelee, kwa sababu laiti kama jina la Kristo lisingeendelea kutajwa, yamkini leo Buziku tusingekuwepo, yamkini Shinyanga tusingekuwepo. Lakini Petro na Yohana wakasema no, sisi hatuwezi kuwasikiliza ninyi, kwa sababu tunayazungumza tumeyaona na tunayazungumza tumeyasikia. Kwa hiyo lazima sisi tuendelee mbele. Fanyeni mnavyofanya, pigeni mnavyoweza kupiga, kama ni kuchoma moto chomeni, lakini lazima injili iendelee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu unachojua ni kwamba mlipomkamata Kristo na kumuua, lengo lenu ilikuwa ni kuhakikisha mnaizuia kazi ya Mungu isiende. Lakini nachotaka nikueleze ya kwamba huyu Yesu ambaye mlimuua bado ameacha mitume wanaoendeleza kazi yake. Kwa hiyo kama mnataka sisi kutuangamiza, tumalizeni. Lakini swala la mimi kunyamaza, swala la mimi eti nikate tamaa, nikae kimya, swala kwamba mimi kwa sababu mmeniumiza basi niendelee kulala mahali, hilo kitu hakipo. Tutasimama, tutahubiri jina la Bwana, ishara na miujiza itafanyika, watu wataombewa, watu watafunguliwa, miujiza itatokea na jina la Bwana litatukuzwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Petro na Yohana kuwa na ule ujasiri, Biblia inasema ya kwamba wakaamua kuwarelease na kuwaacha. Sasa nini tunajifunza kutokana na hii story ambayo nimewapa? Kwa sababu hatuwezi kuliacha hivi. Kuna vitu ambavyo lazima tujifunze kama kanisa vinavyoweza kutusaidia tusichoke, tusikate tamaa, tusibaki tunalia, tusibaki kwenye hii hali tulionayo. Tunatakiwa neno la Mungu litusaidie kuinuka tena na kusonga mbele. Kuna jambo moja nitakufundisha ambalo limegawanyika katika vipengele vinne, na jambo lenyewe ni hili. Mara nyingi sana mafanikio yako huwafunua watu wengine udhaifu wao. Tuko pamoja mpaka hapo? Mara nyingi sana kufaulu kwako kunadhihirisha udhaifu wa watu wengine. Mara nyingi sana nguvu yako inaonesha udhaifu wa watu wengine. Maana yake nini? Biblia inasema ya kwamba Petro na Yohana walikamatwa na watu ambao tayari walikuwa wamejihesabia kwamba wao ndio wanaotembea na nguvu ya Mungu. Maana yake nini? Kipindi wanamuua Yesu walijua kwamba wamemaliza, na hata kuja kutokea mtu mwingine mwenye kufanya makubwa kama alivyokuwa anafanya Yesu. Kwa sababu hiyo, hawa nafasi yao haitakuwa disturbed. Kwa wataendelea kuwapandia yale ambayo wamekuwa wakiwapandia watu siku zote. Kwa wataendelea kuheshimika kama ambavyo siku zote wameheshimika, kwa sababu ya nafasi walizokuwa nazo. Watu waliwaheshimu, watu waliwapa fedha, watu walipowaona wakasema makuhani hao, yawezekana hata walidondoka chini na kuwasujudia. Kwa hiyo hawa watu walipoinuka na kufanya makubwa zaidi ya makuhani, zaidi ya walimu wa sheria, zaidi ya Mafarisayo, zaidi ya Masadukayo. Kwa hiyo hawa Masadukayo wakaanza kuhofia nafasi yao, ya kwamba tusiposimama vizuri, Petro na Yohana wanakwenda kuondoa kabisa kwenye vichwa vya watu heshima ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi. Petro na Yohana wanakwenda kuondoa kabisa mitazamo ambayo watu walikuwa nayo juu ya maisha yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwadhibiti ili sisi tuendelee kutetea nafasi yetu, kwa sababu kufaulu kwao sisi hatutakuwa na maana yoyote katika taifa. Kwa hiyo walichokifanya, wakawakamata, wakaanza kuwatesa na kuwatisha, lakini kwa lengo la kuwazimisha. Lakini Petro na Yohana akasemaje? Sisi hata mngefanya nini, tunamjua ambaye tumekuwa naye kwa muda wa miaka 3.5. Tunajua maisha yake yamekuwaje kwa muda wa miaka 3.5. Tunajua ishara na miujiza aliyoifanya. Kwa hatutaweza kunyamaza wala kuacha hiki tunachokifanya, isipokuwa tutaendelea kulihubiri jina la Bwana, tutaendelea kumtukuza Bwana. Semeni mnavyoweza kusema, kama ni kifo sisi tuko tayari kufa, lakini injili itasonga mbele katika jina La Yesu. Kwa sababu hiyo, hii ikaleta utisho katika nafasi za hawa Masadukayo na Mafarisayo. Nataka nikwambie kwamba mafanikio yako, nguvu yako, juhudi zako, kuna watu wanahangaika nazo katika jina la Yesu. Kuna watu wanajua kabisa, kwa sababu katika maisha yao walikuwekea limiti, wakasema Sofia kwa sababu muonekano wake hauonekani kama wa kwangu, fulani hawezi kuwa na duka kwa sababu akili yake ni kama chizi fulani hivi hajatulia, fulani mji wake hawezi kukaa sawa sawa kwa sababu ni kama hajitambui namna hii. Sasa wamekuwekea limit ya kwamba kama ataenda sana huyu atafikia hapa, lakini kusema kwamba atakuwa mtu wa mkubwa, kitu kama hicho hakipo. Kwa kilichofanyika ni nini? Wakianza kukuona unaanza kuinuka, wakianza kukuona unaanza kufaulu, wakianza kuona watu wanaanza kukusikiliza, wakianza kuona tayari mji wako umetulia, wakianza kukuona tayari ulikuwa huwezi kuimba leo unaimbisha, wakianza kukuona ulikuwa una biashara sasa unamiliki duka, wakianza kuona kwamba ulikuwa una nyumba sasa unajenga, tayari watu wanaanza kuhofia ya kwamba huyo mtu ambavyo tulikuwa tumemweka kumbe tulikuwa tumekosea. Kuna kitu cha tofauti ndani yake, kuna kitu ambacho Mungu anatenda. Na kwa sababu hiyo, kama matokeo, lazima waanze kukushambulia, lazima waanze kusema, lazima waanze kukuchafua, lazima waanze kutamka maneno, lazima waanze kujitengenezea makundi. Lakini lengo lao sio kwamba usiendelee, ubaki chini ukisikia maneno kama alivyosema mtumishi, ukae chini uanze kulalamika. Unajua mchungaji, naogopa hata kuja kufagia kanisa, nikifagia nasema, naogopa hata kuja kupika kanisani kwa sababu nikipika nasema chakula kijaiva. Nataka nikueleze asubuhi ya leo, usichoke, usikate tamaa. Ukiona watu wameinuka, ukiona watu wanaanza kuzungumza, jua umewashika katika jina la Yesu Kristo. Jua umewakamata katika jina la Yesu Kristo. Jua tayari kuna neema ambayo wameiona ya Mungu iko juu yako. Endelea kulisongesha katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutenda katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumtukuza Mungu katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unaomba mara moja, anza kuomba hata mara tatu kwa siku katika jina la Yesu. Kama ulikuwa na mazoezi ya siku moja, ongeza ratiba ya mazoezi katika jina la Yesu, kwa sababu nguvu yako ni tishio kwa wabaya wako. Ni hivyo. Halo, sika tunaelewana? Mtu mzima hawezi kuacha mambo yake akashughulika na wewe. Lazima kuna kitu ulichomzidi. Halo? Mtu mwenye akili kama mimi hapa siwezi kuacha shughuli zangu eti tu kwa mtu ambaye hana uelekeo. Hapana. Ukiona watu wanaanza kukusema sema, kukudosoa dosoa, ujue walikuwekea limit kwenye maisha yako. Ujue waliona kwamba wewe hauwezi. Sasa ili kuwa prove wrong, unawaambia kwamba mlivyonifikiria mimi sio hivyo. Ndio maana siku zote watu wanawaambia kwamba usikijaji kitabu kwa cover. Usipende kutoa maelezo. Unamwangalia mtu kwa sababu unaona kama zoba zoba hivi, unafikiri kwamba hana akili. Kuna watu wametulia, lakini ndani yao wana mipango ya kutosha katika jina la Yesu. Na Bwana atakapoifungua utashangaa. Ndio. Hello. Unajua kuna watu wanapenda sana kusema watu, huyu naye atakufanya nini? Huyu naye sijui nini nini, huyu naye nini. Sawa. Wakati mwingine tuwape watu nafasi waseme, lakini kutusema haimaanishi sisi ni wajinga kiasi hicho. Tunausubiri wakati wa Bwana. Tunaisubiri majira ya Bwana. Tunaisubiri nguvu ya Mungu itakapotenda. Walivyotuelewa hatutakuwa hivyo. Tutainuka, watasema hivi, huyu ndio yeye. Utawaambia ndio mimi, Bwana amenitendea katika jina la Yesu. Hivi albamu ndio ya kwaya ya pale Baptisti Muziki? Unasema ndio, sio albamu yao moja, wana albamu tatu katika jina la Yesu. Hivi huyu ndio fulani, ndio ndiye aliyefunga ndoa jana, msafara wa magari wote mpaka kule Mwanga ulikuwa ni wa kwake katika jina la Yesu. Nyewe mlisema na miguu imekaa hivi, lakini kuna mtu alipomwona hakulala katika jina la Yesu. Akasema natafuta mtu wa namna hiyo, maana ndiye ninayemhitaji. Nataka nikwambie, ukiona watu wameanza kukufigisu figisu, kuna sehemu umewakamata. Kwa hiyo never, never give up. Ndio maana kuna wakati mwingine mimi nisiposikia kelele kelele huwa najiona kama sifanyi kitu. Napenda ni chokonoe chokonoe mambo ili watu wainuke. Na chokonuu unawachokoza watu. Unajua kuna watu ukianza kuimbisha, bwana, anasema huyo sauti yake mbaya. Acha waseme. Kuna siku inakuja watahitaji hiyo sauti katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Unaposema wewe huyu ni wa nini, kuna watu wanasema nitampata lini katika jina la Yesu. Kwa hiyo never, usikate tamaa. Usikate tamaa. Kwa sababu kuna watu nimekutana nao wamezila hata majukumu. Wanasema mimi nitahama tu hapa kwa sababu maneno ni mengi mno, maneno ni mengi mno. Sikia, mti ulio na matunda lazima ushambuliwe. Ukiona umeanza kushambuliwa, kuna vitu hata kama wewe uvielewe, jua kuna vitu shetani anajua sana kuangalia neema iliyoko juu ya mtu. Utazilazila mpaka lini? Mtu anamwambia mimi sasa hivi sihubiri. Mimi hapa nikizila kuhubiri, kuna jitu liko sasa hivi mlimani la mdai Bwana. Bwana Yesu nipe nafasi nikahubiri wapi? Alafu unalitoa hapo unalingalinga hapo. Hello. Mtasema asubuhi na mchana, mtasema na jioni, mtasema kesho mnaona dunda tu katika jina la Yesu. Namna hii. Wanasema huyu jamaa hajieleweki kabisa. Najielewa, ni wakati wenu wa kuzungumza, lakini sio wakati wa kuninyamazisha. Chafueni. Biblia inasema kwamba mwenye haki aweza kudondoka hata mara 7, lakini atainuka tena katika jina la Yesu. Kosa langu moja lisitoe hatima ya maisha yangu kwamba huyu atakuwa hivi. Eti kisa mtu alibeba mimba ndo anahukumiwa kwamba ni malaya? Hapana. Kwa sababu mtu aliacha shule ndo anahukumiwa kwamba hatafanikiwa maishani? Hapana. Na mtu unakuta kwa yule alimaliza shule yule hamna kitu pale, akili hazipo. Yule amezalishwa pale nyumbani msimbe yule, yani akili kidogo sana. Wewe uliolewa na nini? Kuna watu umeolewa hata kanga zenyewe bado mnazigeuza, maandishi yanakutana katikati. Hello. Alafu kuna mtu yuko single anang'ana anapendeza katika jina la Yesu. Nini? Hello. Nikutie moyo, songa mbele katika jina la Yesu. Usichoke kabisa. Watu muelewi na acha wasikuelewe, kwa sababu wakati mwingine watu wakikuelewa sana watakumaliza. Kwa hiyo acha wasikuelewe, acha waone wanavyokuona, acha wachukulie wanavyochukulia, lakini wewe unajua kono uliopo katika jina la Yesu. Wakati ukifika, Bwana ngome itatiki katika jina la Yesu. Halafu watashangaa kwamba huyu ndiye, unawaambia mimi ndiye. Halo, tuko pamoja wana wa Mungu. Petro akasema hatuwezi kunyamaza. Mimi siwezi kabisa kwenda hapo kanisani. Yaani wakiniona kama kituko. Mimi wanawaambia watu kanisani pale, hata kama niko peke yangu. By the way, nilienda pale mwenyewe na mke wangu. Kwa hiyo ukijisikia kuondoka, Bwana akutangulie. Ukiondoka wewe, unakuja mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unasema kwamba tutamuona hilo kanisa litakufa, ukija kesho unakuta ngome imejaa watu wanamtukuza tu Mungu namna hii. Haleluya. Sema amen kama unanielewa. Hey! Hey! Sisi ngoja mimi ndio mwimbishaji wa hii kwaya, nitaondoka nione na safari hii siendi kwenye safari lao mpaka wanilipie nauli. Nauli hatukulipii na kama hutaki kuja acha. Tutahangaika miezi miwili, lakini watatu Bwana atatupa sololista mzuri katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Sikia, ifikie hatua wa Kristo mjiamini. Ifikie hatua mjue mliye naye ndani ni mkuu kuliko haya mambo yanayowazunguka. Na haya ni mambo ya kawaida sana kwenye maisha. Kwa hiyo ili kuhakikisha na kuharibia, watajitahidi sana kuharibu sifa zako au utendaji wako. Unajua unaweza kumkuta mtu, kuna watu wengine anaweza kachumbiwa. Mtu mmoja anaenda kabisa anasema umemchumbia fulani ana ukimwi. Wewe alishawahi kuugua, alikuwa ni wa kubeba hivi kama akafa sasa hivi. Ila mimi usimwambie, ninakueleza tu kama tahadhari, kwenda zako huko.
Kuna watu wanaweza kukaa ili kwamba usiendelee, wakakuchafua, wakazungumza kichwani hata hauko hivyo, kwa sababu tu wanakuona. Kwa mfano mimi, sio siri, mimi ni mchungaji, lakini kuniona nimevaa mkoti ni mtihani. Na ujue labda nimeitwa kwa mkuu wa wilaya, mchungaji wangu hapa nifahamu, mimi nakulaga jinzi, raba, t-shirt, bode na toka out. Na ni mchungaji. Sasa kuna watu wanasema huyu mchungaji muhuni, huyu mchungaji hana upako, huyu mchungaji ni nini? Yaani watu kwa sababu wameniona nimekula raba na eti wananijaji kwamba mimi niko hivyo. Kuna watu wamekula suti lakini ni wezi. Tuko pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo watu wana tendency ya kukuchafua kwa sababu eti tu unakaa single na unaishi maisha yako na hawaelewi unaishiishije. Wanaanza kusema huyu anabeba mabwana za watu. Hata bwana wenyewe hawajai kumuona, hawajai kukuona hata kama umepita. Wana kila siku wanakula, lakini watu wanalishadadia kana kwamba walishakuona, labda huyo bwana walikuletea, sijui imekuwaje, ndio wanakimbia nalo mtaani. Usiogope katika jina la Yesu Kristo. Watu ili wakukatishe tamaa watakuchafulia sifa zako. Kama una duka kubwa watasema huyu ni Freemason, watasema sijui itokee na ukazana mtoto akawa na akili pungufu, wanasema amemtoa mtoto wake. Watachafua mambo mengi, watasema hili, watasema hili, lengo lao wakunyamazishe usiinuke tena. Lakini habari njema ni hii, acha wachafue, acha waseme, hakikisha unabaki kwenye mstari katika jina la Yesu. Acha wazungumze, acha wafunge mpaka honi speaker, lakini hakikisha kesho unabeba Biblia, ingia mtaani kulihubiri jina la Bwana. Acha wazungumze, acha waseme ni Freemason, kesho panda gari, nenda Kampala, nenda China, nenda wapi, kalete mzigo katika jina la Yesu, kwa sababu ukisikiliza mambo ya watu hautatoboa. Anasema Petro, walipoona ujasiri wa Yohana na kuwajua kuwa wako hivyo, hawana elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Yaani mtu tu alipoonekana tu hajasoma, wakamjaji kwamba hapaswi kufanya miujiza. Tuko pamoja? Walipoona tu kwamba huyu hajui Kiingereza, huyu hatufai tena. Mimi nimekwenda Marekani sijui Kiingereza. Mara ya kwanza mimi nakwenda Marekani nilikuwa najua yes, no, yes. Utanifanya nini na visa nimepewa? Hello? Watu wanaulizana hivi, Kanunu amesoma soma. Issue sio kusoma. Issue Bwana amesema niende. Na kama Bwana amesema ndio, wewe unatakiwa kukaa kimya. Hello? Kwa hiyo watu wako namna hiyo. Kwa hiyo ili kwa sababu wanajua ukiyasikia hayo yatakukatisha nini? Tamaa. Ukiyasikia hayo utajua ila ni kweli wananipenda. Sikia mpendwa, as long as hauna hatia moyoni, songa mbele katika jina la Yesu. Usijifungie ndani ukaanza kulia, ukaanza sijui kusema nini. Sikia, dunia hii imeletewa mabadiliko na watu wenye ujasiri. You will never change your world kwa kulia lia. Acha waseme, acha waseme. Mimi niliwahi kukataliwa. Unajua wanawake hawa mna matatizo. Kuna binti mmoja nimpenda sana, ambaye nilitakiwa nimuoe. Ila hali yangu ilikuwa ni tete. Ukiniangalia kama vile nahitaji kuongezewa salio. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwili huu unavyouona huu sio wangu. Nilikuwa ajabu ukiangalia picha zangu, yani nilikuwa kama kazee. Waga nikiposti kanisani wanasema mchungaji, kumbe ulitoka uzee kwenda ujana. Yani tumashavu tumekaa hivi yani. Alafu sasa yule binti alikuwa ni binti mrefu, anajielewa, anaongea Kiswahili kizuri. Nilimpenda yule binti wa KFPCT jamani. Kwa siku moja nikamsemesha nikamwambia, fulani, mimi nimekupenda na ningetamani tuoane. Yule binti alinichamba jamani. Mabinti na sisi tuna moyo sawa eh? Akanichamba, oh wewe sijui nini nini, wewe sijui nini. Akasema pale, unajua, hebu niangalie kwanza unavyoniona mimi, unavyoniona, nipandishe, nipandishe, unipandishe, nipandishe. Unavyoniona mimi ni wa kuishi na wewe.
Na kweli moyoni nikasema kweli binti unachokisema kiko kweli. Na mimi kweli nikijiangalia hivi, yaani yule binti alinichana live na akaniambia hivi, iwe mwanzo na mwisho. Nikarudi nyumbani sikulala. Mnaujua moyo lakini eh? Mnaujua moyo? Sikulala, nikasema Bwana Yesu, uko wapi nikuone Baba, uko wapi? Yaani binti sasa ikawa inafikia stage tu, wakati mwingine unaamua ukakae tu kwenye mwembe fulani alikuwa anapenda kupita, angalau umuone apite ili angalau siku yako iende. Jamani moyo huu. Hello. Poleni sana. Mimi ndio maana wanawaambia hata vijana, binti akikwambia amekupenda, zungumza naye. Kaa naye vizuri, zungumza naye. Mnafahamu maumivu ya moyo nyie? Niliumizwa hivyo. Nikakataliwa na yule binti bwana. Mzee naye amekazana, bwana huduma yako inaenda inabidi uoe. Kwa sasa nikakutana na huyo ambaye niliye naye sasa. Unajua bwana kuna watu ambao hakufai kwa dhiki ndiye nani? Ndiye rafiki. Nikakutana naye, lakini sasa kalikuwa kembamba, kakiwa kanaenda kama vile kakadondoke mbele namna hiyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kikaangalia hivi nasema, ila sawa, kwa sababu amesema yuko tayari kuishi na mimi. Mungu ni mwema. Lakini nikikutana huyu huku moyo kama unayumba, lakini kwa sababu kanisani nimetangaza acha liende bwana. Kweli bwana nikawa nimemuoa huyu niliye naye. Unaona bwana? Kwa hiyo nilipomuoa Mungu akaanza kutubariki. Yule mama alikuja na nyota kali sana. Mungu akaanza kutubariki wenyewe. Kwanza tukaendaenda kidogo, tumeenda, nilikuwa nauza mkaa, nikaacha kuuza mkaa. Nakumbuka siku natoka kuuza nani, kubeba mkaa, ndo nikakuta hiyo safari ya kwenda Marekani. Nikasema Mungu ni mwema, hatujakaa kando, nikapata mtoto wangu. Huyu hapa ni mtoto wangu wa kwanza, huyu kijana. Unaona tukazaa, tuko naye, tumeenda enda hivyo, chiki chiki lili. Nikaanza kuona kameanza kupata nyama. Nikajua hivi kumbe haya mambo yanalipa. Kama enda baadaye kakaanza kunenepa, nikaanza kuona kalikuwa na miguu mirefu kama ya kuku, nikaona Mungu kaweka nyama. Halo. Unajua miguu ya kuku ndio imebeba nyama, si mnafahamu eh? Kakaanza kupata nyama na nini na nini, nikaanza kuona kama kanalipa hivi. Baadaye kidogo kakaanza kukata mikato fulani, kalikuwa kanasuka, baadaye kakacha kakawa kanakata kidogo, kanazishtua nywele zinalala. Nikawa nikikaa hivi nasema Bwana Yesu, baraka gani tena unataka kuniletea mimi mtoto wako hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye sasa tumeenda, Bwana akatubariki sana, tukapata nyumba, tukanunua gari yetu ya kwanza na nini. Basi yule dada hakuolewa. Mungu fundi. Hivi mnafahamu kama Mungu ni fundi? Nakwambia yule binti alikuwa mrefu, ndo akazidi kuwa mrefu. Akazidi, nakwambia akikupita hivi kama akadondoke namna hii. Nikamwambia unalo, unalo. Nikamwambia mke wangu, sikia, tunapoendesha gari usifunge vioo ukikutana fulani, shusha chini ili atuone. Jamani, akasema jamani, yuko si ni kujigamba jamani, nikamwambia sio kujigamba. Huyu binti alinikataa vibaya sana. Anikataa, huwezi mimi kuniambia kwamba hatuendani. Wewe ni nani? Una miguu minne mpaka kuniambia hatuendani? Halo? Akaanza kunisema sema maneno. Kwa hiyo tukikutana naye, nikimkaribia kama anaenda kanisani FPC Tennessee ndio Baptist, tunapaki pale, namwambia Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ambia unalo, na kanyaga mafuta naondoka namna. Bwana asifiwe sana. Kanyaga mafuta naondoka. Binti paka hivi ninavyoongea, sijui ameolewa sasa hivi na wanaume wangapi. Hana mume. Mungu fundi. Siku moja nikamkuta yuko amekuwa mlinzi ana kwenye viwanda vya magodoro pale Dodoma pale KFL. Nikamwambia, mtumishi vipi tena?
Mnaendeleaje mke wake? Nikamwambia yani tunaendelea vizuri huba kama lote katika jina la Yesu. Uliniona ni wa nini, lakini akasema yeye atanipata lini katika jina la Yesu. Na ninaendelea kudunda katika jina la Yesu, na mambo ni mazuri na Bwana ametubariki, na leo niko Buziku na hubiri nikiwa na amani kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia mpendwa ni hivi, kimsingi watu wana namna ambavyo wanakuchukulia wewe, na usiogope wala kutishika, kwa sababu ndivyo walivyoamua kukuchukulia. Hata ukiwaelewesha ukawaambia hili ni embe, hili sio pera, watasema hili ni pera, kwa sababu ndivyo walivyokuchukulia. Kwa sababu wakati mwingine kwenye hii dunia wape watu nafasi, lakini mtakutana kwenye matokeo katika jina la Yesu. Acha wazungumze, we baki kwenye mstari, mtakutana mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, mtakapokutana huko ndio heshima itapatikana. Kuna watu wanakuona wewe kuokoka kama umepoteza wakati. Sawa, nimepoteza wakati, lakini endelea kumsihi Bwana, endelea kuingia kazini, endelea kujishughulisha. Bwana atabariki kazi ya mikono yako, na sifa zote ambazo wanazisema juu yako na kukuchafua, siku moja zitawarudia wao katika jina la Yesu. Kwa sababu sababu ya wao kukusema yote hayo ni wao kutetea nafasi zao, kwamba wao waendelee kuonekana ni wa maana, lakini sio wewe. Kwa hiyo unapowapa nafasi ya kusema kwamba unazira, usifanye, usichukue hatua, maana yake unakubaliana na mawazo yao. Halo, tuko pamoja wana wa Mungu? Kwa hiyo watu watakuchafua, utasikia sifa ambazo hujawahi kupewa. Utaambiwa mke wa fulani ni malaya, ni mzinzi. Utaambiwa mume wako ana mada sio wapi, kumbe wala hakuna. Lengo tu ni kuwapotezea dira. Sikia, wapeni nafasi, acheni wazungumze, lakini mtakutana kwenye matokeo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hata kama itakuwaje, wewe mtazame Bwana. Hii ndiyo sifa tulionayo sisi tuliookoka. B, ili kuhakikisha wanakuharibia, watafikia hatua ya kutokutambua kazi unayoifanya mbele za watu wengine. Ukisoma mstari wa 14 anasema, na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanye nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwamba wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara na mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Sikia, yani kuna watu hata ungewatumikia vipi, kwa sababu lengo lao ni kwamba wewe usifanikiwe, hawatakuja kusimama waka appreciate kazi unayoifanya. Kila hata kama ungewatumikia asubuhi mpaka jioni, watasema siku hizi naye anajifanya kwamba kaokoka, siku hizi anajifanya sio kama, yaani kile utakachokifanya hawataki appreciate. Na mbaya zaidi, wakiwa na wewe watakusifia sana. Biblia inasema kwamba walichokifanya ni kuwaita ndani, wakaanza kuwasifia, unajua nyie mmefanya kazi nzuri sana, tunashangaa maneno mengi, wakawasifia. Lakini walipotoka nje, wakishaachana na wewe, hawawezi kuzungumza mazuri yako hata siku hii, kwa sababu wanajua wakizungumza mazuri yako mbele za watu, tuko pamoja wana wa Mungu, watakupa credit wewe. Kwa hiyo hata kama ungeimba ukaona galagala, watasema ya ulolowe mpiwa washikira hali mwenekeria, watazungumza. Hata ukihubiri watasema anahubiri kama fulani, naye wapi ataweza huyo. Lakini wakiwa na wewe, mwanangu jembe, aise mwanangu, wewe ni kamanda, mwanangu umegonga, ni Bwana. Lakini mkiachana, mimi niliamua tu nimwambie hivyo ili natumnanie. Wanaanza kukusema, sikia, hayo ndio watu. Ukimkuta mtu ana uwezo wa kukusifia ukiwa na uwezo wa kukusifia ukiwa hauko naye, Huyo mtu mwangalie mara mbili mbili. Binadamu hawako hivyo. Na ndio maana mtumishi mmoja Rubano akasema, mpende kila mtu lakini usimwamini kila mtu. Ndio maana mimi nina mipaka. Kuna watu wengine ni haleluya tumemaliza, wengine mpaka tukumbatiane, wengine tunashikana mikono kabisa. Kwa nini? Watu ni wabaya. Unaweza ukamsaidia ukiwa wewe una moyo mzuri, unajua sijui nini nini. Wakiachana na wewe, akiwa na watu wengine anaanza anajifanya na hela. Juzi kanipa 10,000, sijui kafanya nini, mimi nikaichukua, usini mjinga na nini nini, kiasi kwamba ukija kuyasikia yatakukatisha tamaa ili usiendelee kusaidia watu. Lengo tu ni kukuchosha. Siku hizi mchungaji anamhubiri, anaweka anza kumpanga kuhubiri. Kahubiri leo. Hey, kanisa letu limekosa wahubiri. Kahubiri. Kahubiri kwanza kuhusu nini? Hebu nisubiri kwanza nende kasumpe kwanza. Oniswekeche. Wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna limit ambayo wameiweka kwenye maisha yako. Lakini lengo ni nini? Utakaposikia kwamba wamekusema, ujisikie maumivu na kuzila, ili mambo mengine yasifanyaje? Yasiende. Hao ndio watu. Hao ndio watu. Wakawaita, wakawasifia ndani, lakini walipotoka nje, pamoja na kwamba muujiza unaonekana kwamba huyu kweli amefanya kazi, kweli huyu kazi yake tunaiona, kila tukija kanisa limefagiliwa, kila tukija tunaona uwanja wa kanisa uko safi, kila tukija tunakuta taa ziko safi, kijana ameshafunga vyombo, saa moja tu vyombo vimelia. Kuna watu hawatatambua hiyo kazi. Yaani hata ungefanyaje, ukitunga wimbo kweli watu watajua, watakwenda kuimba nyimbo, watafanya kila wanachoweza, lakini wakiwa manyimbo gani hayo? Manyimbo hayako kwenye nani? Manyimbo najua mlisikia wenzetu walivyoimba, manyimbo haya nani? Wakiwa wenyewe, lakini wakiwa hey, I say unatuokoa sana. Nyimbo za hapa sikia, hao ni watu. Wewe kama umeamua kufanya, fanya katika jina la Yesu. Acha wakikusifia ukiwa nao fine, wakikuchafua ukiwa hauko nao fine, lakini wewe songa mbele katika jina la Yesu. Isikuchoshe, maana hao ni binadamu. Paulo na Yohana akasema sisi hatuwezi kukatishwa na tamaa. Sawa, tusifieni ndani, tuchafueni nje, lakini sisi tunasimama na Bwana. Tutaendelea kwenye kusudi letu, tutaendelea kuyatenda ambayo Bwana ameyapanga ndani yetu, kwa sababu tunajua baraka zitakapotoka zitakuja kwenu, zitakuja kwetu. Hao ni watu. Mimi nashangaa sana, najituma sana pale kanisani, lakini watu hawawezi kukushukuru. Unataka kushukuru nani mama? Mpaka utalalia mkono. Mimi nashangaa kabisa, mume wangu hata nipike vipi sikia hawezi. Badilisha majina. Ita baby, ita honey, ita chocolate. Ukijichanganya unakula kisago. Hao ni watu. Sasa kuna watu mchungaji wamekata tamaa sana, wametelekeza majukumu. Mimi wanawaambia, hao wananitaga jina, wanasema mimi ni brigadier. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Ukiniunga mkono haleluya, usiponiunga mkono fine, lakini hutakuta siku nimesimama katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata nikikwambia njoo tujue tuombe, sawa, ukija haleluya, usipokuja mimi utanikuta niko ndani. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sawa ni mwema. Hukutokuja kwako mimi hakunifanyi nisifanye kile ninachofanya. Sasa kuna watu mnategemea mpaka backup, backup, backup. Hautatoboa. Haya maisha yanahitaji ujiamini mwenyewe, yanahitaji usimame kwenye kusudi lako, yanahitaji hata kama unasikia kwamba yule ndio adui yako, nenda kampe maji ya kunywa, mnunulie soda, mkaribishe nyumbani, mpongeze kama amefanya vizuri. Hata kama amebeba mme wako, mwambie I love you katika jina la Yesu, lakini achana na mme wangu katika jina la Yesu. Najua unachoendelea, afu endelea mbele. Na watu wakishauona huyu ujasiri watajua hakika hii ni mashine nyingine. Mnawapa watu airtime bila sababu. Ni mahubiri magumu haya, mahubiri magumu. Mimi kipindi nimeanza kanisa, mimi ndo nilikuwa mwimbisha kwaya, ndio mwalimu wa kwaya, ndio fundi mitambo.
Yaani asubuhi nakuja nafagia kanisa, vitambaa zilikuwa zile shuka za mimi na mke wangu tunaweka mbele huko. Ndo mpambaji, ndo nini, kila kitu. Wakawa nasema hata toboa, mpaka leo niko na dunda na tumeongeza paa la pili katika jina la Yesu. Sasa unataka kusifiwa sifiwa, hey. Hey. Watu hawana hilo. Hata ukivaa vizuri watu hawakwambii. Watakuona umependeza, kiambia ila umependa aliyekushonea nani? Fulani. Kumbe naye kaanza kujua jua, lakini ila hapa ndio angekavuta hapa hivi. Ili mradi tu kaonekane kwamba kuna upuuzi umefanyika pale. Sasa ukisubiri mtu akwambie kwamba ila umependeza, sio mbaya sana. Sasa kwa nini na wewe hapo ulifanya hivi na hapa ndio umeasikia? Mimi nikishavaa nguo nikijiangalia kwenye kioo nikajicheki, haijalishi imekaaje, nachomoka natoka nje. Useme nimependeza sawa, useme sijapendeza sawa, ila najua nimependeza na nalipa na change inabaki katika jina la Yesu. Kwa sababu hakuna mtu katika dunia hii ambaye anaweza akakupa credit mbele za watu. Hayupo. Hata hapa tunahubiri, sasa mtumishi anajitahidi, lakini tukitoka nasema huyo sio kama yule. Yule ilikuwa balaa mchungaji, umrudishe tena. Kwa mimi nahubiri nikimaliza na nimenikaribisha, ninakula kwa yule mheshimiwa. Mungu wangu mie. Sijui uongeze tena wiki nyingine baba. Ai. Jamani, mama Jessica anajua kupika jamani. Ai. Yaani kuna wakati unawahi yaani ikifika tu asubuhi niko macho nasubiri kukaribishwa pale. Maana unaweza ukalala ukapitiliza ukaacha kukaribishwa. Yaani pua zangu zinanasa kuliko unavyofikiri. Naambia dangu ameamka. Wakati naamsha hivi nimeshacheki mezani kuna mayai, kuna nini, kuna kila kitu. Kwa lazima nile, maana sijui kama nitakaribishwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo mtu, yani mimi nitakula chochote kilicho mbele kwa sababu sijui hatima ya huduma yangu mahali hapa. Hello. Kwa jiamini katika jina la Yesu. Jiamini katika jina la Yesu. Jitie nguvu katika Bwana katika jina la Yesu. Bwana anahitaji kukutumia wewe kama wewe. Mungu huwa haangalii kundi, Mungu anaangalia mtu katika jina la Yesu. Hata waseme wewe ni mbaya, wewe ukijitazama mwambie Bwana asante, uliniumba hivi nilivyo, ninapendeza katika jina la Yesu. Chomoka mtoto wa mtu, nenda nje, watu wakikutazama, ukijiamini unasema hata kama ni kabaya, lakini kanajiamini katika jina la Yesu Kristo. Sikia nikueleze, hayo ndiyo maisha. Hawa hapa hawakusifiwa, pamoja kwamba mtu alifunguliwa pale. Hello? Mmenielewa nyie mnaopenda kulialia? Mtu unakuta kabisa anakulazimisha hata kunisifia hamna. Hamna hiyo. Sikia. Lengo la watu ni wewe usionekane. Sio kwamba wewe hauna wachumba, unao. Ila watu wanakusema vibaya. Sio kwamba hauwezi kufika mbali, ila watu hawakupi nafasi kwa sababu roho za watu, najua hata kuna wengine mmeokoka lakini maroho yenu bado yako yamejikunja kama korosho. Nakuta mtu yuko mbele za Bwana, niguse, machozi mpaka hapa, lakini ina roho mbaya. Hakuna watu wananikeraga mimi kama watu wa namna hiyo. Ukinigusa wewe nitapata baraka, lipo. Ndio utakuta yani ni tatizo kanisani. Ukisikia wizi wa nyama jikoni ni yeye. Ukisikia sijui ni nini ni yeye. Kila kitu afu nasikia Mungu, Bwana, hebu Bwana Yesu nivue hili vazi. Vazi unalo wewe mwenyewe umeliba, acha wizi jikoni. Jiamini. Watu hawatakuja kucredit kazi zako kwamba umefanya vizuri. Haipo. Haipo. Kila siku watu wanatafuta tatizo. Kila siku watu wanatafuta tatizo. Kila siku watu. Sasa ukifikiri kwamba nguvu yako itapatikana kutokana kwa watu ndio usimame kiimani, mpendwa, tutakuacha. Unamwona huyu mchungaji wenu huyu? Kaeni naye vizuri huyu.
Wengine wamo humu mwao mpendi, lakini anawahudumia. Kuna mtu anakuchukia, tunasema mimi nikimwona roho yangu inachafuka. Yaani hata nikimwona tu, yani sio nani naye. Yaani roho tu inakuwa chafu. Ni pepo. Ni pepo. Kwa hiyo watu hawatakuja kukubali mambo yako. Kwa hiyo mtazame nani? Hallelujah, hallelujah. Si ili kuhakikisha wanakuharibia, watakuwa na vikao vya siri sana. Lakini cha ajabu usishangae, maneno yao utayapata. Hello? Sikiliza, anasema hivi hapa. Waliwaita chumbani, wakajadili chumbani. Lakini aliyekuja kuandika kitabu cha Matendo ni Luka. Luka hakuwepo kwenye scenario hiyo, kwenye hilo tukio hakuwepo, lakini aliandika yote. Hivi ulishawahi kuona watu wanakuzungumza, jamani msimwambie jamani hata nielewa, lakini Mungu alivyokuwa mwema unayapata yote. Alafu ukimcheki hivi unajua jana alikuwa ananizungumza, unamwambia shoga nisindikiza nyumbani, kwa jina la Bwana mnagonga, wakati stori zake zote unazo katika jina la Yesu. Uchafu wake wote aliyokufanyia unao katika jina la Yesu, lakini bado unamwambia kesho nitakuazima na ile kangu ulioniambia uende kwenye tukio lako katika jina la Yesu, wakati unajua huyo ndio anakusnitch. Masnitch unaishi nao kisnitch katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mungu ana namna katikati ya adui zako akapanda mtu atakayekuwa upande wako, na atakuletea taarifa zote wanazojadili. Haijalishi watafichana vipi, wataficha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unazipata zote katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana wanajificha huko, wanajadili, wanaozungumza, wanafanya nini, lakini mwisho wa siku mambo yao yote unayo katika jina la Yesu. Na cha ajabu, hujawachukia, unawapenda kwa jina la Bwana, unawabariki katika jina la Bwana, unawatembelea katika jina la Bwana, na mambo yako yanaendelea kusonga mbele katika jina la Bwana. Sema amen kama unanielewa. Wangapi walishawahi kusema sema huko lakini hawakujua, lakini mwisho wa siku wakaelewa? Nyosha mkono wako juu. Ndio, Mungu anaandaa watu. Unakuta watu wameweka mpaka katibu, mwenyekiti na mhasibu.
Wameongea
Wanazungumza, wanazungumza, lakini wao wanajua kwamba hutazipata. Utakaa wiki ya kwanza, la pili, mwezi, lakini mwezi wa tatu story yote unayo. Alafu unawacheki wakati wako hapo wanaimba, unawacheki tu na alafu wakikusalimia mpendwa kwa tunaambia nipo, naenda kumtukuza Bwana, lakini stori zao zote unazo mahali hapa, mikakati yao yote unayo mahali hapa. Unasema kwamba pamoja na kwamba walipanga sirini, lakini Roho wa Mungu akamvuvia Luka, na Luka akatueleza ya kwamba walikuwa na mikakati ya kuzuia kazi ya Bwana isiende katika jina la Yesu. Walitaka tusielewe, lakini Roho wa Bwana akasema hapana, nitalifunua hili kwa ajili ya kanisa ili kuwasaidia wengi. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo hakuna siri duniani, haipo.
Labda kwa mfano
Utakuta sio wanagombana tu, hivi nani alimwambia? Sikumwambia. Wewe na ukishawagundua wakamata, yale aliyejichanganya wa kwanza, shikilie huyo huyo, watatajana mmoja baada ya mwingine, wakusanye wote, kusanya hapo, wakemee, acha waende katika jina la Yesu Kristo, ili wajue ya kwamba wanachokifanya ni kwa ajili ya kuharibu mwili wa Kristo. Unajua kuna watu wengine wapendwa wameokoka lakini hawana roho za kustahimili maneno.
ya mtendo Amen.
Unakuta makanisa hayakui. Mtu ukikaa naye karibu karibu tu, kwa sisi wachungaji unaambiwa ni demu wa mchungaji.
Wanatoka wengi.
Huyo si anatembea na mchungaji. Kisa tu maskini kumbe kanakuja tu anakusalimia na nini, unampenda.
Ndio tunaona wawili, tunaona mtu mmoja.
Unajua sisi wachungaji tuna desturi ya kupenda watu wanaounga juhudi zetu.
Viongozi tunaweza kupenda
Mimi ukiwa huwezi kuunga juhudi za huduma yangu, mimi na wewe hatuwezi kupendana.
10, tunaona mtu mmoja.
Uongo baba? Mimi mtu anayejishughulisha anakuja kanisani, anafanya nini, anaomba, huyo ndio rafiki yangu, kwa sababu huyo anaunga juhudi zangu. Kwa hiyo lazima niwe upande wake. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi Mwanaume. Sasa kuna watu nafikiri tukiwa karibu na watu ni hawa zetu. Picha aliko hivi. Mnajadili huko kisiri, lakini ameficha yote hapa. Mkeka na uona katibu alikuwa nani, mwenyekiti alikuwa nani, nani alikuwa mhasibu na wajumbe walikuwa na kina nani. Afu natulia katika jina la Yesu. Mlisema nitafilisika, kesho mnasikia nimesogeza gari nyingine katika jina la Yesu. Ndio ninawakaa namna hii. Kesho sijui itakuwaje, mnasikia nimejenga nyumba nyingine katika jina la Yesu. Ndio zinazidi kuwauma, na kadri ninavyoendelea kuwaumiza ndivyo jinsi ninavyoendelea kuyafungua na ndivyo jinsi ninavyoendelea kuyapata katika jina la Yesu. Nataka nikueleze, ukimshika adui yako utayapata yote katika jina la Yesu. Kwa hiyo never, never, never give up.
36 mara 200 ni shilingi ngapi?
Hapa neno la Mungu liko hapa. Luka akatuandikia. Tumejua hatukujua? Tumejua. Tungejuaje kama Luka asingeandika? Soma Wafalme wa Pili, utakuta kuna stori za Elisha alikuwa anapeleka taarifa. Anasema mfalme anasema hivi, nani tukiongea hapa nani anatoa siri zetu? Kuna Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie mpendwa, unaweza ukafanya mambo yako usiku, lakini Mungu ana malaika zake wa kupeleka taarifa.
Na watu wa mlimani.
Hakunaga siri duniani, siri ni ya mtu mwenyewe. Amen. Hakuna, kwa sababu nyinyi mashoga mnajifanya ni mashoga, siku moja mtazinguana, siri tutazipata. Wakati wa Bwana ukikaribia tu kwamba tuzipate siri, mnazinguana, mnanyimana kitu, kelele kelele kelele, mnazinguana. Tayari anakuwa rafiki yangu, ananimwagia mkeka wote, natulia mwenyewe kwa raha zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia upendo hufadhili, maanake unaficha mambo, unahifadhi mambo. Lakini upendo ukishaisha kati ya watu wawili, mtayapata hata kama ni ya chumbani. Hello? Upo haupo? Na kama unakaa mdomo hapa kanisani, wache. Na nishajifunza watu wenye maneno hata maisha yao ni magumu sana, kwa sababu hawana muda wa kutafakari maisha yao, wana muda wa kutafakari mambo ya wengine. Hello? Hello? Lakini la mwisho B ni kuhakikisha wanakuharibia.
Sio wazee, ni viongozi walio
Ili kuhakikisha wanakuharibia, watajitahidi sana kudidimiza juhudi zako zisiendelee. Maana yake nini? Ukisoma mstari wa 16 mpaka 19, neno linasema tuwafanyie nini watu hawa?
na watoto
Maana ni dhahiri kuwa watu wote wakao Yerusalemu
utapewa kazi ya kusimamia watoto kwenye
ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yeyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Kwa hiyo zile juhudi ambazo mtu anakuwa nazo kwa ajili ya shughuli zake, kwa ajili ya mambo yake, kwa ajili ya kutimiza utumishi wake, kuna watu wanaweza kuingilia katikati kuuharibu. Mtu ameamua wanaanza kusema mke wako anakuloga, mke wako tuna uhakika anakuendea kwa waganga, kumbe usimuone yupo karibu na wewe kabisa. Kwa hiyo zile juhudi za nini kufika hatua fulani, wanachokifanya wanaingilia katikati, wanaanza kuwachafua, wanaanza kuharibia, wanaanza kuzusha hii, wanaanza kufanya hii, wanawagonganisha. Matokeo yake mnajiona wote kama maadui. Nataka nikwambie, na nyumba zinakufanya hivyo hivyo. Unaona mtu kama anakuambia kwamba nilijitahidi sana kwa huyu baba mchungaji, saa 12 nimechemsha maji. Mimi huyu huyu. Sasa nimeshaleta mboga na nyama. Hivi hivi unaniona mpaka suruali nikienda mjini namnunulia. Naomba mboga na nguo, hata t-shirt yote mimi huyu huyu. Lakini nililetewa neno mchungaji, nilichoka. Ndio unaiona hata hii pressure hii, chanzo ni yeye. Adui anatafuta namna ya kuharibu. Kwa sababu Makelele. Kwa hiyo unamkuta sasa mwanaume anashindwa hata kufanya maendeleo, anahofia kwamba mke wangu atakuja kuniua achukue mali. Mwanamke naye anasema kwamba huyu nikisema kwamba nimeonyesha hela nilizonazo huyu na nini, siku moja ataleta mwanamke mwingine hapa, mimi nitafukuzwa. Kwa hiyo hapa sasa hivi nikipata hela napeleka nyumbani. Kwa hiyo wanaishi kama wako kambini. Halo. Baba akiombwa hela hana, mama naye akiombwa uliacha kitu gani hapa na mimi sina. Kwa hiyo unakuta nyumba inaingia kwenye shida. Kumbe kuna mtu katikati amewachanganya.
Kwa
Lengo ni kudidimiza juhudi. Ndio maana unakuta sasa hata kama kulikuwa na vitu vya msingi vinaanza kuporomoka.
Kwamba watu
Halo. Halo. Hao ndio watu.
na taarifa kwamba sherehe inaendelea kabisa kwa kanisa, tutayagawia baadhi ya makanisa.
Sasa mkija kushtuka kila kitu kilishakwama.
Kwaya ya vijana
Mnakuwa kama majinga, kama mazezeta sasa. Tuingie kwenye toba, tuingie kwenye toba, tukiingia kwenye toba. Unajua kuna wakati mlikuwa mnaomba pamoja.
sasa
Ukimkuta mwenzio anaomba unanyamaza kimya, usikiza anaomba nini. Halo? Ukisikia tu baba naomba kwa ajili ya mume wangu. Lakini haikuwa hivyo. Watu huwa hawapendi mafanikio ya watu. Buziku Baptist itajengwa na wana Buziku Baptist. Msiruhusu milango mingine ikaingia mahali hapa. Familia yako itajengwa na ninyi wanafamilia. Kwa hiyo msiruhusu watu wengine wakaingia katikati. Tanzania itajengwa na Watanzania katika jina la Yesu. Msiruhusu mtu mwingine akaingia katikati, kwa sababu lengo la watu na wanataka watetee nafasi zao, kwa sababu kuna watu wanataka hata hapa kanisani yeye ndio awe doni. Nikisema michango wanasema naleta leta mkwala ili mnyenyekee baba, jitahidi, unajua bila wewe hata iweje nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka katika jina la Yesu. Kwa hiyo hakuchoka, hakurudi nyuma.
ambayo iko hapa mbele kwa basi idara ya
Na ndio maana leo tunasherehekea ukombozi, lakini haikuwa vyepesi.
wa
So ninayaongea haya ujicheki, kipi kimekufanya uwe hivyo ulivyo?
idara ya viongozi mkurugenzi wa idara ya vijana
Kwa nini umerudi nyuma? Kwa nini umekata tamaa?
mkono na kutambulisha
Niko namsikiliza mama yangu anasema kwamba alifiwa na mtoto wake. Watu wanakuja kumwambia usilie, mtoto sio ataondoka. Ni upuuzi mtupu.
Amina. Mkurugenzi
Kwa hiyo sasa kinachotengenezwa kwake ikiwezekana hata imani aiache huyu mama.
Hebu ujitambulishe.
Lakini yeye ni mjanja. Akasema nachoelewa mtu akishakufa amekufa, na nitakutana na mwanangu mbinguni katika jina la Yesu. Ndio maana hata sasa yuko hapa. Lakini wengine hapo kwa nikilala usiku namsikia mwanangu baba. Nakutana washirika wenyewe hawana imani, wanakaa. Ulimsikia? Ulimsikia olilira kamahe. Kono abantu babobi bakosha. Tayari. Na najikuta badala ya kuomba na kumsaidia akuwe kiroho, mnamdidimiza. Halo. Hao ndio watu. Ukijua hiki nilichokisema, utafaulu katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini ninachokisema katika yote? Mara nyingi mafanikio, Mungu alibariki neno lake. Simama mahali ulipo. Amen. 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 Nimekusaidia? Eh?
Tafadhali kwa ajili ya kuchagua.
Amen.
Narudi safu ya huduma.
Cha kutumaini sina ila dhambi zangu kwake